Suleiman Abdul Ngecha, ni sporting manager Paloma Youth Academy. Nipo hapa kuongea jambo moja katika mashindano haya. Nilikuwa naomba kwa uongozi wa hii tournament, nilikuwa naomba ushirikiano pia amani katika mashindano. Unajua mashindano haya ni chachu ya kuwatoa vijana wetu waende timu kubwa, kwa sababu kwa mashindano haya ni mazuri kwa msimu huu, kwa sababu yana vitu vingi. Pia nasema kwamba mashindano ya kama haya ni sio uadui, ni kitu cha msingi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ushirikiano tu ili tupeleke vijana wetu katika timu kubwa ya hapa ligi kuu. Kwa malengo yetu ni kufanya vizuri, yaani kuendeleza pale pale tulipoishia. Kwa sababu mwaka jana tumechukua ubingwa wa under 17 Paloma. Safari hii ile ubingwa wa under 17 tutahamishia kwenye under 20. Na tutafanya vizuri pia, tegemee mechi za kuwa nzuri. Alafu pia nimeahidi kwamba golikipa bora leo anatoka kwetu na pia mchezaji bora anatoka timu yetu. Pia hata management tupo vizuri, tumejipanga, tumejiandaa vizuri kwa msimu huu.
Sasa na wako wengi sana ambao unakuta ni school dropouts. Tukaona tuiangalie hii fursa. Kuna watu ambao wako shule za kata, wako shule za kata, wako shule zingine, wako vijijini ambao hawapati nafasi ya kuweza kupewa ile training sahihi na kuja kuwa wachezaji wale ambao taifa linawategemea kwa baadaye.
Sawa, labda mmekuwa mkitoa scholarship, labda mpaka sasa mna takwimu za wanafunzi wangapi ambao wana vipaji ambao mpaka sasa mmewapa scholarship hiyo?
Lakini sio yeye tu, tuna zaidi ya wanafunzi 58 mpaka sasa ambao wako hapa Dodoma wanapata scholarship. Kwa tumeona na Mwanza tuweze kutoa fursa hiyo ili tuweze kuwafikia walio watu wote. Lakini lengo letu sio kwa wana Mwanza tu, sio kwa wana kanda ya Ziwa tu, ni kwa Watanzania wote. Hata aliyeko Sumbawanga, hata aliyeko Tunduma, hata aliyeko Kigoma, aliyeko kokote pale ambako anaweza akafika akapata hiyo fursa. Na nafikiri ni forum moja ya msingi sana, haswa kwa wale ambao wako mashuleni mpaka sasa.
Kwenye haya mashindano, lakini pia tuna teams ambao tuna team ni categories ambao tumeongeza kwenye msimu huu, kwa sababu last season tulikuwa na under 7, lakini ndio vile vile, lakini this time tumepata teams nyingi kwenye under 7 na under 9, under 11, under 13, under 15, under 17, under 20, na tumepata wachezaji wengi ambao wamekuja. Tumesema timu zije kama under 20, tumesema wachezaji 20, lakini timu imekuambia tumekuja na wachezaji 25, 30, lakini ndio ubora kwa sababu tunajaribu kujenga vipaji vya watoto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.